Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi yakhsha wa yakhdau man ya'budu wa yatibu limunajatihi yashal abdi wa yarkudu wa litalabi thawabi yaqumu almusalli wa yasjudu. Subhana kalamuhu sayah wala yahtaju illa an yuqala judjud jud litaslima limustaqima judjud man shabbaha au aqala falam yardud ma jaa fi alqur'ani kadhina wama jaa fi sunnati nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam falam nardud. Ama an taqula fi alqur'ani bira'yika fa innaka tabrud. Sallu alayka ya rasul Allah mashtaka mashtaku ila ru'yaka ya habib Allah. Ndugu zangu wapendwa, popote pale mlipo duniani, awal, jambo la kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalaluhu, na tunaziomba rahma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na wakaribisha tena katika channel yenu bora, channel iliyosheheni ilmu na mambo mbalimbali, mafundisho mbalimbali ya Miraj Khan Online TV au Miraj Khan TV. Usiache kulike, kusubscribe na kucomment vile vile katika chaneli hii ambayo itazidi kusheheni mambo mengi mazuri yenye kuelimisha na kuburudisha na yenye kukuweka sawa fikra zako, akili yako pamoja na moyo wako. Ni mimi Alhabib Ad-Doktor Al-Sharif An-Naqshbandi. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum. Karibu sana, falyatafaddal mashkura mahjura. Ndugu zangu wapendwa, popote pale duniani mlipo, anwani yetu ya leo itazungumzia pini tano za kichawi. Pini tano za kichawi. Pini hizi tano za kichawi ambazo mwanadamu huwa anabanwa nazo au anafungwa nazo, zinafungamana na uharibifu wa maisha yake ya kawaida ya kila siku. Pini hizi za kichawi ambazo mwanadamu akipata bahati mbaya kwake ikawa ni mtihani, ikawa ni fitna, la balaa la hawa wachawi, asahiru wasahira, kwa maana mchawi wa kiume ama mchawi wa kike, ni adui huyu mwenye kufanya kazi ya kisheitani ambaye haina malipo zaidi ya moto wa Jahannam. Pini hizo zikikupata, moja ya pini hizo tano, ndugu yangu, utahangaika. You will suffer, you will struggle all over the world. You can't get anything. Huwezi kupata chochote mpaka pini hizi zifunguliwe. Na pini hizi kumbuka, si za nepi za kumfunga mtoto, si pini za kufunga nguo, bali ni pini ya mafungamano ya mafundo ya kishirikina ya asahiru wasahirat. Hawa ni viumbe waovu, viumbe wabaya. Maisha yetu ya kawaida ya kibinadamu tunaishi nao majumbani, mitaani, kazini, maofisini, hata katika sehemu za ibada. Lakini ni viumbe ambao wakidhamiria kukupiga hizo pini, ndugu yangu, huwezi kutoka. Ambatana nami nikufafanulie moja baada ya nyingine. Zipi hizo pini tano za wachawi wanapomfunga mja au wanapomfunga mtu yoyote uliomkusudia, na pini hizo hazifunguki kikawaida. Nenda mashariki na magharibi, wadawabu baharia, bila kupata ujuzi na ilmu. Na mtu aliozama rasikh katika ilmu ya fani ya tiba hawezi kukufungua, bali utapoteza muda au utadanganyika au utakhadaika au utakuja kukata tamaa au kukatishwa tamaa na kupoteza mali yako pia pamoja na uhai na umri wako kiujumla. Pini ya kwanza, ili ujue wewe umepigwa pini ya kichawi na umeathirika na hiyo pini ya kichawi, ni mtu ambaye mambo yake yamevurugika. Nakusudia mambo ya kimaisha, mambo ya kiriziki. Anafanya kazi vizuri, shughuli zake vizuri, lakini kipato chake ni duni, maisha yake ni dhalili, umri unazidi kusogea zaidi ya miaka 50 mpaka 60, lakini ukimwambia una nyumba hana, una gari hana, unasomesha watoto vizuri hapana, umeenda hija hapana, umeenda umra hapana, una biashara yoyote unayo hapana, umeweka hata asset ya akiba, hata akipata maradhi ya 100,000 mtu huyo hawezi kujitibia isipokuwa kwa mchango wa ndugu. Hawa wanaweza kuzuia sababu za riziki za mwanadamu. Allah ndio mtoa riziki, is one provider. Hilo naliamini. Allah huwa razzaq, Allah ndio mtoa riziki. Lakini wanadamu hawa wanaweza kusababisha zile mipenyo na sababu za riziki ukakosa unachokitaka na usikipate.
Ukasema ndio majaliwa ya Mwenyezi Mungu, ndivyo Allah alivyonikadiria, ndio Mungu alivyonipa. Unamtuhumu Mwenyezi Mungu na unampa majukumu Mwenyezi Mungu ambayo si sifa zake kwako wewe, kwa sababu umefungwa, umepigwa pini ya kwanza katika vifungo vya riziki, hujui njia gani ya kuweza kujitetea. Huo ni uadui mkubwa, na watu wengi wanahangaika, wana struggle. Watu wanaamka usiku, wanaacha kufanya ibada zao za qiyamu laili na tahajjud kwenda kutafuta riziki saa 9 za usiku, saa 10 za usiku. Sasa sio mbaya, ni riziki ya halali, lakini mbona unahangaika kwa miaka mingi, miaka zaidi ya 5, 10 ya kuamka saa 9 za usiku kwenda kurudi na huna lolote. Kweli hapa kuna kheri jamani? Ndugu zangu wapendwa, kuna kheri hapa, kuna riziki ya halali kweli, kuna kheri. Miaka zaidi ya 10 ni kwenda tu kutafuta biashara za usiku, kurudi usiku, jamani, jambo linaenda na malengo. Kuna malengo na shabaha, target ipatikane, na ndiyo maisha. Maisha ambayo hana target, malengo, unapoteza muda. We sio mzima, umerogwa, anta mashurun, we sio mzima. Haiwezekani we kazi ya kila siku unaamka saa 9 saa 10, miaka nenda na mikaka, hujafanikiwa lolote zaidi ya kupata riziki ya kula na kibanda cha vyumba viwili, na uenda hauna kabisa, umepanga. Si hatari hiyo? Umerogwa, hujijui. Na kuna njia mbili za kurogwa, fahamu leo hili. Kuna njia ya mahasidi wanadamu na pia kuna njia ya mahasidi wa kijini. Mashetani wa kijini wanaroga watu. Si lazima urogo na ndugu na jamaa na mtu unaofahamu, la hasha wa kalla. Hata mashaitani pia wa kijini wana kampeni wa kuroga na kuwavuruga watu, na hasa katika mambo kama haya ya riziki. Ndugu yangu, popote pale mpendwa ulipo, usikate tamaa. Umefarijika na Allah atakufariji zaidi katika hilo. Jitambue, uamke na uzinduke, acha ubishi na ukaidi na ujuaji. Huu ujuaji nao ni dalili za kurogwa, pia ni ushetani. Na ubishi ubishi ambao hauna maana na kibri ni katika dalili za kishetani. Usiwe nazo hizo, haipendezi, hususan wewe Muislamu na wewe ambaye sio Muislamu. Jitambue, tafuta ushauri na saha, jitathmini. 2022 kama leo siku ya Alhamisi tarehe 20, umefanya nini na umri unakwenda? Kuna aya inasema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan, ewe Mola wa haki, tupe duniani maisha mazuri. Rabbana, ewe Mola wa haki, atina, tupe sisi waja wako, fi dunia hasanatan, tupe duniani yaliyokuwa mazuri mema, mke mzuri, mume mzuri, watoto wazuri, wajukuu wazuri, vilembwe vizuri, nyumba mzuri, maisha mazuri, usafiri mzuri, ibada nzuri na mwisho mzuri. Wa fil akhirati hasanatan, na maisha ya akhera pia utufikishe sehemu mzuri, kaburi zuri lenye nuru nzuri, maisha ya kaburini mazuri, maisha ya kiyama mazuri, na maisha ya peponi firdausi nuzula mazuri. Jamani, ni aya hii, sio hadithi na sio maneno ya Waarabu. Haya sasa ukisema mimi ndio niko hivi hivi, kakwambia nani? Kuna ubao umeonyeshwa kuwa hivyo hivyo wewe, au kuna sehemu umeandikiwa kwamba wewe utakuwa ndio hivyo hivyo? Umekatishwa tamaa na maadui wa kishetani na hususa wachawi. Hii ni pini mbaya na kuishi maisha ya mitihani, hutofanya ibada nzuri. Hakuna wacha Mungu wazuri wenye njaa, usijiongope. Mimi mwanazuoni kwa kiasi changu na ufahamu, hakuna wacha Mungu wazuri kwa zama zetu watu wenye njaa. Wacha Mungu wazuri zama zetu wenye maisha ya kati kwa kati. Ukiwa na maisha makubwa kabisa ya kitajiri, unamkufuru Allah na unafanya kufuru na maasi mbalimbali. Na ukiwa na njaa chini hapo, unakufuru na unalani na moyo wako hauna utulivu. Hakuna maisha ya kifukara na umasikini ukapata ucha Mungu wenye kutulia. Mimi binafsi nasema ni mtihani huo, ila maisha ya kati kwa kati ya kukidhi haja yako, riziki yako ya halali, pakulala pa halali, usafiri wa halali, unajitibu maradhi ya halali, na moyo unakuwa na raha na sakina na tarwihul qulub. Hapo unaweza ukafanya ibada vizuri na ibada zako zikawa makubuli, ukatoa sadaka, ukatoa zaka, ukaenda hija, ukasaidia vijana, mayatima na watoto na kadhalika. Sasa kama haya mambo yote wewe hauna, hebu niambie bado unaifanyaje? Hiyo salati dhuhuri wal asri wal maghrib huwezi kuiswali katika mazingira yenye utulivu. Tatua tatizo lako hilo la kwanza, pini za kichawi, pini za kichawi, vifungo vya kichawi katika riziki kwa kuomba dua. Na mimi Alhabib Alsharif Ad-Doktor An-Naqshbandi nitakusaidia ushauri, nasaha pamoja na dawa maalumu za kutatua matatizo yako popote pale ulipo. Namba zangu utaziona chini zinapita za WhatsApp, namba yangu utaona kawaida inapita hapo chini. Usiache kucomment na kulike na kusubscribe katika chaneli yako hii yenye ilmu na fadhila, yenye da'wa tamu, yenye kukupa raha na matumaini, na usikate tamaa. Angalia chaneli yako bora nzuri sana, Miraj Khan Online TV au Miraj Khan TV. Hii ni chaneli ambayo itasheheni mambo mazito, itasheheni mambo ya ilmu na itakupa matumaini, na usikate tamaa. Kukata tamaa ni ukafiri.
Mwenyezi Mungu anakataa katika surati Zumar, wala au la taknatu min rahmatillah, usikate tamaa katika rehema za Allah na usiwasikilize watu wenye roho mbaya, watu kukatisha tamaa. Ah, haiwezekani hiyo. Ah, yule basi. Ah, usiwaambie watu siri zako, usiwahadithie watu maisha yako. Wenye roho mbaya ni wengi kwa asilimia 95. Wenye nafsi nzuri tahara wana asilimia 5. Wahadithie upate ushauri. Njoo kwangu upate ushauri, njoo kwangu upate mawazo, njoo kwangu upate dua, njoo kwangu upate dawa, njoo kwangu ufungukiwe majambo yako. Ukiwa uko Ulaya, uko Omani, uko Sharjah, uko Qatar, uko Abu Dhabi, uko Yaman, uko Tanzania, uko Amerika, uko Canada, uko Denmark, uko Norway, uko anywhere in the world, wherever you are, you're supposed to call me. I will talk with you. I will help you. I'll make dua for you. I'll make anything inshallah which you want. You will be good. You will live good life, better life, good situation, good area. Everything will be alright inshallah biidhnillah. Uwe mkweli, usiwe muongo, usikate tamaa na usiwe na kibri na ufedhuli na usilete malalamiko. Mimi nitakupokea bila ya malalamiko. Mola wetu wa haki Allah Jalla Jalalu anatusikia, atatusaidia kwa mahali popote pale tulipo. Ni mimi Dr. Sharifu An-Naqshbandi, insha Allahu taala. Njoo na nileteeni, na huje wewe ambao uliokata tamaa na wewe ambao uliovurugikiwa, ulioharibikiwa. Kila maradhi yanatibika isipokuwa kifo na uzee. Kila ugonjwa na matatizo yanawekwa sawa, yanatibika maadamu uko hai tu, isipokuwa kifo na uzee. Na hata waliokufa tunaoombewa dua wako hai maisha ya akhera na wanaenjoy maisha ya akhera kwa dua zetu na ibada zao na sadaka zao. Je, uliokuwa hai unakataje tamaa kama umekufa? Aliyokufa yuko hai akhera, anaombewa dua, anapata kheri na sadaka zinamfikia. Wewe ambao uko hai unapumua, uko juu ya mgongo wa ardhi, usikate tamaa ndugu yangu. Na kukaribisha kwa mikono miwili, ahlan wa sahlan wa marhaban bi wa billahi tawfiq.